Kwamba tufanye ukaguzi wa magari nchi nzima ili kubaini magari mabovu. Afande, katika zoezi hili la ukaguzi ambalo tumelifanya asubuhi hii, jumla ya mabasi au magari ya abiria 32 magari makubwa yameweza kukaguliwa, lakini katika magari hayo magari 12 yamekutwa na ubovu mkubwa ambao yameweza kuondolewa namba zao kwa ajili ya marekebisho, lakini magari matano yamekutwa na ubovu wa kawaida na magari 15 yamekutwa yakiwa mazima kwa ajili ya kuendelea na safari. Afande, lengo ni kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinavyosafiri barabarani vinakuwa salama.
Tumefanya ukaguzi wa magari kuhakikisha usalama wa abiria wetu. Haya ni maelekezo ya Jeshi la Polisi kuhakikisha kwamba magari yote nchini yanafanyiwa ukaguzi na yanatembea barabarani yakiwa salama, yakiwa mazima. Zoezi la ukaguzi wa magari litakuwa ni zoezi endelevu. Niwasihi sana madereva, hakikisheni kabla ya kuleta gari lako stendi unajiridhisha kwamba gari hilo ni safi na lina uwezo wa kutembea. Katika magari 32 yaliyokaguliwa, kama mlivyosikiliza taarifa, magari 12 ni mabovu, hayawezi kuendelea na safari. Hiyo ni hatari sana. Naomba pia na abiria watuelewe, lengo letu sio kuwafanya msiendelee na safari. Lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba safari mnayokwenda inakuwa safari salama. Lakini katika mazingira hayo hayo tutahakikisha pia kwamba gari zitakazotoka hizo 20 ambazo ni nzima zinazoendelea na safari, huko mbele ya safari zinakoenda ziende kwa mwendo ule kulingana na mazingira ya barabara. Kama ni katikati ya mji, nenda kwenye spidi unayotakiwa kupitia maeneo ya watu, ina maana spidi ile ya 50. Lakini kule kwenye milima usiovertake sehemu ambazo huoni kule mbele kukoje. Lakini katika mazingira mengine, unapoingia Mbeya ukiwa unatokea maeneo kama Igawa kuja mjini, acha mambo ya kufukuzana, maana magari mengi yamekuwa yakifukuzana fukuzana ovyo huko barabarani. Tutaendelea kufanya tracking, yale magari yanayokwenda kwa mwendo hatarishi yote yatakamatwa, madereva watachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na kuhojiwa, wengine watahakikishwa wanafikishwa mahakamani, na wale wengine kwa mazingira ya kosa la kwanza watalipa faini. Tuseme hili hatutanii, hili tuko serious na tutafanya hivyo ili kuepusha ajali ambazo zinaweza zikazuilika.
Zoezi hili linaloendelea ni watangazie madereva, hii ni operation maalum, na operation hii itakuwa endelevu. Lengo ni kuhakikisha kwamba magari yanayotembea barabarani yanatembea magari ambayo ni mazima. Magari mabovu hayatakiwi kukaa barabarani, yanatakiwa kwenda garage kwa ajili ya kurekebishwa ili yaweze kutumika kwa matumizi mengine kama kusafirisha abiria au mambo mengine. Hairuhusiwi kamwe kutembeza gari bovu barabarani. Wale ambao namba zao zimeng'olewa, ni maelekezo yetu kwamba usije ukathubutu kuingiza gari lako barabarani. Hiyo shughuli utakayokutana nayo kwetu utatushangaa, kwa sababu utaratibu wa kisheria ni kwamba gari lako kama limekaguliwa na likaonekana ni bovu, unatakiwa kwenda kulitengeneza. Baada ya kulitengeneza, linatakiwa kurudi tena kwa ajili ya ukaguzi. Yule aliyelikagua anakagua tena, akigundua ni bovu atakuambia tena katengeneze. Ole wake dereva ambaye atapita njia za chochoroni na kuingiza gari hilo barabarani. Kwa kweli tutashughulika naye kwa nguvu kubwa. Zangu madereva, na nyinyi tunawatangazia vita kali, hatutawaacha. Hawa askari wetu wako barabarani, vitendea kazi tunavyo vya kutosha, mifumo ya kufuatilia mienendo ya mabasi huko barabarani sasa hivi inafanya kazi yote vizuri. Lakini pia bado naendelea kutoa maelekezo kwa baadhi ya madereva ambao wanafikiri ni wajanja. Mimi niwaambie nyinyi sio wajanja, hasa wale ambao mnaingilia mifumo inayotusaidia sisi kudhibiti mwendo wa magari. Wapo baadhi ya madereva ambao mnaingilia mifumo ile ya VTS, mnachokonoa chokonoa, gari lako linatembea umbali wa kilomita 300 mia ngapi, alisomeki popote. Tumekwisha wabaini na sasa hivi tutaanza kuchukua hatua. Kama gari lako lilifungwa katika ule mfumo wa VTS alafu inatembea haionekani kwa umbali mrefu na hujatoa taarifa katika mamlaka zinazohusika, Tutalazimika kukuuliza kwa nini uliendelea kutembea kama gari lako lilikuwa lisomeki. Ina maana wewe utakuwa umeshiriki kuhujumu ile miundombinu iliyowekwa makusudi kudhibiti mwendo kasi, kuangalia mwenendo wako ili tusikuone, ili tusikuchukulie hatua. Sasa tutakuchukulia hatua sasa. Mwisho, wale madereva ambao mnaendesha mabasi kuanzia sasa, natoa maelekezo kupitia hapa. Ni lazima dereva upate muda wa kupumzika. Ipo tabia inajionyesha kwenye magari, unakuta madereva wako wawili lakini wote wameshachoka. Wanachokea wapi? Hakuna mtu anayejua. Tumeweka utaratibu wa madereva kuwa wawili kwenye mabasi yanayokwenda safari ndefu kwa lengo la kuwafanya wote madereva kuwa active. Huyu akichoka anaingia huyu anaendesha gari. Sasa mnaingia wote mko hoi, na bado tunajiuliza mnachokea wapi? Punguza haya mambo yanayowafanya mchoke huko, then mkiingia kwenye magari huku mnaanza kudondosha watu pasipokuwa na sababu za msingi. Tenga muda wa kupumzika, tenga muda wa kufanya kazi.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.